Kinondoni oye! Oye! Kwanza nimefurahi kufika Makongo kwa mara nyingine tena. Lakini zaidi nimefurahi kuona wanafunzi wenzangu ambao niko nao chuo, kumbe wanakaa Makongo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wilaya yako haiwezi kukamilika bila Makongo. Lakini historia ya chuo kikuu haiwezi kukamilika bila Makongo. Na wala historia ya ardhi haiwezi kukamilika bila Makongo. Kwa Makongo ni moja ya eneo muhimu sana na ni kata yenye watu wengi, lakini ikihudumia watu wanaotoka maeneo mengine ya Goba, maeneo mengine ya Mbezi mwisho kwa maana Mbezi Luis, lakini na maeneo mengine yanayotoka Wazo. Kwa moja ni wape pole wana Makongo na wananchi wote wanaotumia hii barabara kwa kipindi chote ambacho mmeteseka kwa kutokuwa na barabara inayopitika kirahisi. Mmekula vumbi, mmeharibikiwa magari yenu, lakini pia mmechelewa makazini na mmeingia gharama kubwa ya usafiri, kwa sababu kama barabara sio nzuri, maana yake hata gharama ya daladala itakuwa iko juu na mafuta mengi yanatumika. Kwa hiyo nawapeni pole sana wana Makongo kwa adha na mateso makubwa mliyopata kwa muda mrefu. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni leadership. Uongozi ndio changamoto kubwa. Uongozi wa kujenga hoja, uongozi wa kupigania haki za wana Makongo, lakini uongozi wa kushawishi wengine kwamba hii keki ndogo tulionayo ya taifa natengenezaje mkakati ili iweze kuwanufaisha pia wananchi wa eneo waliokuchagua au kwa lugha nyingine waliokupigia kura. Na leo tunapokuja kwenu ni kwamba TAMISEMI haikuwa na uwezo wa kuijenga hii barabara. Imebidi tuombe barabara hii ichukuliwe na TANROADS. Wewe fikiria kipande cha kilomita 4.5 kinatumia gharama ya bilioni 8.9. Na hiyo tu si gharama pekee. Tuna gharama nyingine ya bilioni 3.2 ambayo ni fidia. Tuna gharama nyingine ya bilioni 1.1 ambayo ni gharama ya kuondoa miundombinu ya umeme. Na tuna gharama nyingine ya milioni 200 karibia na 3 kwa ajili ya kuondoa miundombinu ya maji. Kwa jumla hii tuweze kupata eneo lote ni gharama ya zaidi ya bilioni 14 ambayo inatumika kukamilisha kipande cha kilomita 4.5 na mita 20 kwa maana 10 kila upande. Gharama hii manispaa isingeweza wala TAMISEMI isingeweza. Imebidi tutengeneze mkakati wa kushirikisha wizara zetu mbili. Wizara ya kwanza tuliyoshirikisha ni wizara yetu mama ambayo ni wizara ya TAMISEMI, ambayo sasa ndio iko kwenye mchakato wa kutafuta pesa za kukamilisha ulipaji wa fidia wa takriban karibia bilioni 4 au bilioni 5.2, ambayo inajumuisha uondoaji wa miundombinu ya umeme, inajumuisha uondoaji wa miundombinu ya maji na gharama za fidia za wananchi, ukilinganisha na kile kipande cha mita 300 kilichoko kimebaki ambacho kinadaiwa almost karibia milioni 660. Kwa hiyo TAMISEMI tumejenga hoja kama viongozi wenu wa wilaya, viongozi wenu wa mkoa, na TAMISEMI wamekubali kubeba hilo jambo la kulipa fidia kwa wananchi wote walioko Makongo. Watalipwa fidia zao kama ambavyo mahesabu yalivyopigwa. Eneo la pili tuliojenga hoja ni eneo la kuiomba sasa TANROADS ijenge hii barabara, ambayo ndio maana mnamuona anayesimamia hapa ni meneja wa TANROADS wa mkoa, ili kukamilisha tuondokane na adha ya mabonde, mashimo, matope wakati wa mvua, vumbi wakati wa kiangazi, uharibifu wa magari, kuchelewa kazini na gharama kubwa ya usafiri katika maeneo ya Makongo. Kwa hiyo ndugu zetu wamekubali Na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua waziri wetu wa ujenzi, waziri wa uchukuzi, mawasiliano na ujenzi, Injinia Kamwelwe, kwa kukubali kuibeba hii dhamana ya kukamilisha bilioni 8.9. Ni pesa nyingi, wangeweza kukataa, lakini tumewashawishi nao wameshawishika ili wana Makongo mpate barabara ya lami. Sasa mkiwa na viongozi ambao wanaheshimu viongozi wengine, basi mahusiano hayo yanapelekea mnapata maendeleo. Lakini mkiwa na viongozi ambao wanatukana viongozi wengine, mnabaki kuendelea kula vumbi kama ambavyo historia ya Makongo ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba kwa mashirikiano haya wana Makongo mtabadilisha historia. Lakini sambamba na hilo, DC amesema hoja ya msingi, nami naomba nikazie tu. Bilioni 3.2 zinakwenda kukamilika sio muda mrefu tuweze kulipa. Hapa kipande ambacho kiko wazi ni cha kilomita 1.5. Maana yake tunaongelea mita 1500. Na sasa leo wameshaanza utaratibu wa mobilization pamoja na kujenga kambi yao. Namna pekee hii barabara ijengwe kwa muda mfupi ni nyinyi wananchi wa Makongo ambao tayari mmeshakubaliwa na mko kwenye fidia, kuwapisha hawa wajenzi waanze ujenzi haraka iwezekanavyo. Hakuna pesa ya mtu itakayodhulumiwa, hakuna haki ya mtu itakayocheleweshwa. Ni matumaini yetu ya kwamba pesa ikikamilika tu mnaanza kupata malipo yenu. Kwa kama kuna mtu eneo lako lilikuwa limezidi mbele, labda ni fensi tu yenye mita 3 ndio imeingia barabarani, tusaidie kuiondoa hiyo. Na ukiondoa sio kwamba unaondoa ushahidi, kumbukumbu zako zipo, kwa sababu kwenye fidia mpaka na picha zimepigwa na wewe umeridhia kwamba hili ndio eneo langu na gharama yangu ya kulipwa ndio hii. Mkifanya hivyo mtamsaidia mkandarasi, tutaenda kwa spidi kubwa. Barabara yetu ni finyu, tukichelewa maana yake afunge upande mmoja atengeneze upande mwingine, itakuwa ni gharama kubwa ya muda na wananchi wengi watateseka. Kwa hiyo ninaombeni wana Makongo, tushirikiane, wale wote ambao fidia ipo na mmesharidhia ndio gharama yenu, tumpe nafasi mkandarasi. Hizi mita 20 tunazozitaka, tunahitaji mita 20 kwa sababu tuna mita katikati za barabara gari kupishana. Tunataka Makongo tuiwekee mpaka na taa, mkipita barabarani mtereze na usiku taa zinawaka. Tunahitaji mitaro ya kutoa maji, tunahitaji sehemu za watu kutembea kwa miguu, wasigongane na watu wanaopita na magari. Tunataka tujenge barabara ya kisasa Makongo, iwe historia vumbi, lakini na nyinyi angalau muonje taa za barabarani kama ambavyo wanaonja Masaki na maeneo mengine. Tusaidieni kuwaisha mchakato huu ili mambo yaende. Tukichelewa ndio tutakula mwaka mzima. Mimi nitakosa ujasiri wa kumsukuma mkandarasi kuwahi kama eneo halijapishwa. Atakwambia mkuu, utaniweka ndani tu, lakini hawa hawajatoka. Kwa hiyo niwaombeni sana wana Makongo, tusaidiane. Lakini mnafahamu kile kipande cha kutoka pale mwisho kimeshakamilika kwenda mpaka Goba. Na Goba pale kuna barabara inarudi Masana, kuna barabara inaenda Mbezi mwisho, na kuna kipande cha kutoka pale kwenda mpaka Madale chenye urefu karibia wa kilomita 6 nafikiri 5 zile, cha kilomita 5 kimeshakamilika. Leo natoka hapa naenda kutoka Madale kwenda mpaka Wazo, kuna kipande cha kilomita 6 na mkandarasi tayari yuko site, na chenyewe tunakijenga kwa lami, kina gharama zaidi ya bilioni 9. Nani kama Magufuli? Kuna mpinzani wa Magufuli hapa? Kwa ukisikia mtu anamtukana Magufuli, jua anatukana maendeleo yako. Watu wote wanaomchukua Rais Magufuli, wao wanachukia wewe kufanikiwa kwako. Wangependa ubaki kwenye vumbi kama mnavyoteseka watu wa Makongo, ndio furaha yao. Na ndio maana mkiangalia hata mbunge wenu hana hata ule upendo wa kujenga hoja bungeni, kila fiki tu, na mngeweza kupata haya maendeleo. Lakini yeye kila akiingia kule anakoroma tu na matusi juu.
Na ndio maana juzi nimewaambia Twitter haina bajeti ya ujenzi wa barabara. Mitandao ya kijamii inayotumika kutukana viongozi haina bajeti ya ujenzi wa barabara. Leo hii wana Makongo maji mnayapata, sio vikao vya Twitter vilivyoamua. Ni Dr. John Pombe Magufuli kupitia ilani ya CCM ndio aliyesimamia na hatimaye mmepata maji. Na haya matangi tukiyakamilisha Salasala, manake mpaka ndugu zangu wa Goba maji itakuwa ni historia. Na pale Wazo tumepata mradi ile Tegeta A pale tunajenga tanki lenye uwezo wa kubeba maji lita milioni 10. Manake wale ndugu zangu wote mpaka kule wanaita nini Kisauke kule hawatakuwa na tatizo la maji tena. Hii ni kazi ambayo Dr. Magufuli anaifanya kwa upendo mkubwa. Mabwepande pale tuna tanki la lita milioni 6. Kwa haya matanki yote tumepata pesa tayari bilioni 70. Hizi pesa ni kwa ajili ya kutandaza. Ndugu zangu wana Ukonga, wana Makongo Juu, kuna mambo mawili. Unaweza ukawa na maji lakini huna mtandao wa kusafirisha hayo maji. Hasa maji sasa hivi tunayo. Na Dar es Salaam tumeongeza uzalishaji kutoka lita milioni 300, sasa hivi tuna lita milioni 520 kwa siku moja. Kilichokuwa kinatusumbua ni kupata mitandao ya maji ya kuwapelekea maji, kama vile umeme upo lakini nguzo hazipo. Kwa sasa hivi rais wetu kafanikiwa, tumepata bilioni 70 ambazo zinaenda kuunganisha maji kutoka kwenye haya matenki yaliyojengwa kuwaletea nyinyi majumbani. Ndio ile tafasiri ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunamtua mama ndoo kichwani, maji yanaingia nyumbani kwako. Na mimi nishaelekeza kwenye mkoa wa Dar es Salaam, familia yoyote ile ambayo ina changamoto ya kulipia bili ya maji au changamoto ya kuunganishiwa maji, yaani wewe maji yamefika mtaani kwenu lakini umekosa pesa ya kuunganishiwa kwa mkupuo, tunakukopesha maji yanaunganishwa mpaka kwako, utakuwa unalipa taratibu huku ukifungua koki ya maji ndani ya nyumba yako. Nani kama Magufuli jamani? Na ndio mkoa pekee Tanzania ambao maji unakopa, unaunganishiwa maji, utakuwa unalipa taratibu huku wanao wakitumia maji. Tusingependa kuona wakina mama wanateseka na kusomba maji mwendo mrefu na mateso makubwa. Kwa hiyo maji yanakwenda vizuri, barabara hii ndio inajengwa, mambo ya umeme tumeongeza uzalishaji na sasa hivi tunaongeza extension kwa ajili ya kupoza umeme, na pale Ubungo tumenunua transformer kubwa yenye zaidi ya bilioni 20 ambayo itaongeza usambazaji wa umeme katika maeneo ya Ubungo, maeneo ya Kinondoni na baadhi ya maeneo ya Ilala. Haya yote Dr. Magufuli anayafanya kwa mapenzi makubwa, akiamini ya kwamba kile alichowaahidi wananchi kinatekelezwa kwa wakati. Kwa hiyo nawatakia kila la heri ndugu zangu wana Makongo Juu. Najua changamoto haziwezi kuisha siku moja, na kila mmoja hapa angetamani barabara ipite iende nyumbani kwake ateleze na lami, lakini tunaenda hatua moja baada ya hatua nyingine. Iko siku mtandao wetu utafanikiwa. DC wa Kinondoni anajua, wakati mimi nateuliwa kuwa mkuu wa wilaya Kinondoni, barabara zilikuwa zinajengwa Kachube, wanajenga Biafra, wanajenga baadhi ya maeneo, na barabara zile wakijenga wanajenga mbovu, baada ya miezi miwili zinaharibika. Nikafukuza wale wakandarasi, nikatia ndani wale watumishi 7 mainjinia walikuwa wanashirikiana nao. Watu wenu akiwemo na mbunge wenu walipiga piga kelele, oh, utawala wa sheria, utawala wa sheria, unatuibia hela yetu, unaleta utawala wa sheria. Na tukaweka mkazo ya kwamba hakuna mkandarasi kujenga barabara mbovu. Ukijenga mbovu unarudia kwa gharama yako, lakini la pili ndio umejipotezea kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Ndio maana sasa hivi tunaona lami zinakuja mpaka Makongo, vinginevyo tungebaki kurudia barabara zile zile za mjini. Na matumaini yetu ya kwamba mpaka Mabwepande kuna siku lami zitafika. Dar es Salaam oye! Makongo Juu oye! Nimalizie tu kwa kuwasihi, Tumeongoza katika kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura kumchagua mwenyekiti wa mtaa na wajumbe. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kila aliyejiandikisha ahakikishe amejitokeza kumchagua mwenyekiti wa mtaa na wajumbe. Sifa zangu mimi kama mkuu wa mkoa ningeomba tatu tu. Ya kwanza, afanane na sura na moyo na matakwa ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ya pili, awe ni mtu anayejua changamoto za wananchi miongoni mwenu, anayejua kero ya takataka, anayejua kero ya mitaro, anayejua kero ya wizi na vibaka kwenye mitaa. Huyo ndiyo ambaye ningefikiri sifa yake ya pili iwe. Na sifa ya tatu, hata mkimtuma kwenye kikao cha ODC afanane basi na mwenye nidhamu ya kujenga hoja. Tusingependa wale wanaotukana tukana kwenye Twitter, wale ambao kila anaposimama kiongozi wao ni wajuaji, lakini ukiwafuatilia hawana lolote walowahi kulifanya, wale ambao mahusiano yao na viongozi wenzao ni mabovu, hao tusingewahitaji. Mkiwaleta hao watakuja kuuza mpaka na maeneo yenu ya wazi, na vijana watakosa hata sehemu za kucheza mpira kwenye mitaa yenu, kwenye kata zenu, na hatimaye kuwa vipaji. Kwa naombeni sifa zangu tatu. Moja, anafanana kwa sura, yaani ukimtazama wakati anaongea unayaona maneno yanatoka moyoni mwake kama Dr. John Pombe Magufuli. La pili, ni mtu anayetokana na mtaa wenu. Na taarifa, kuna wengine wanatoka mitaa mingine wanataka kuja kugombea kwenye mitaa yenu. Anatoka kwenye mitaa, huyu ni kiongozi wa mtaa. Lakini jambo la tatu, ana uwezo wa kujenga hoja, kuimarisha mahusiano ili aweze kuwaletea maendeleo kama haya. Wana Makongo, mngelikuwa na mbunge mzuri, hii barabara msingeteseka muda wote. Mtu anafukuzwa hata bungeni hawezi kukaa, hawezi hata kufanya ziara ya kutembelea kujua kero za wananchi.
Kuchague wewe.
Hata akijua hizo kero zenyewe hana pa kuzipeleka kwa sababu anawatukana kila mtu. Hatuwezi kufanikiwa. Na ndio maana sasa hivi tunaona hata Ubungo, rais wetu katoa pesa bilioni 1.5 katupatia na eneo. Manake wana Ubungo sasa hivi wanakwenda kupata hospitali, lakini wabunge wao hawajawahi kujenga hoja, iwe kwenye manispaa, iwe kwenye RCC, iwe hata bungeni kwenda kutoa shilingi. Na mimi ndashangaa sana kama wananchi mkichagua watu wa namna hii. Na mbaya zaidi ni kwamba wanamtukana rais wetu. Walipiga kelele ya kwamba hatuna ndege. Rais kanunua ndege 11, hajamaliza hata miaka 5. Walitukana kwamba barabara hazijengeki, rais anajenga barabara. Walitukana kwamba nchi hii imejaa mafisadi matupu, mafisadi wanakamatwa, wanafungwa na hela zinatapika, wala zinarudi kwa wananchi. Ndio maana hata rais wetu anasema nashangaa, ungetegemea haya yote tungeyafanya kwa fedha zetu wenyewe. Jamani, mnakumbuka zamani nguzo za umeme walikuwa wanasafisha Watanzania magogo, yanaenda huko South Africa, yanaenda Zimbabwe, nguzo zinatoka kule. Sasa hivi nguzo zote zinatoka Iringa Mafinga pale. Tanzania hii leo tunatengeneza transformer wenyewe. Tanzania hii leo tumeongeza upana wa bandari yetu. Tanzania hii leo tunajenga mradi mkubwa wa umeme. Mimi niwaachie swali moja tu, wana Makongo Juu. Lini umesikia tangazo la maji kuisha Mtera?
Hakuna.
Ameingia mwanaume kanyosha mambo, Mtera sasa hivi eti maji hayaishi. Mvua hizi hizi, lakini Mtera maji hayafanyi nini? Miaka ile kila mara unasikia waziri anatoka, maji Mtera kina kimeshuka jamani. Maji Mtera kina kimeshuka, umeme umekatika. Ukienda Kariakoo generator tupu, mpaka vijana wenye saluni hapa walikuwa kila mtu na generator. Hiyo historia Magufuli kaibadilisha. Afu bado kuna viongozi eti wanamtukana. Hao kweli ni viongozi au bahati mbaya tu aliingia kwenye madaraka sisi tulikuwa tumelala?
Muda wao umekwisha. Nimalizie wito kwa ndugu zangu wa TARURA. TANROADS wameweka utaratibu wa kuweka mipaka ya eneo la barabara lao. Wameweka zile nguzo na wananchi wanaziheshimu. Watu wa TARURA tujipange kuanzia ngazi ya mkoa na wilaya, na sisi barabara zetu zote za mitaa ziwekewe mipaka ili tuachane na tabia ya kubomoa bomoa nyumba tunapokwenda kujenga barabara. Hizi bilioni 3.2, kama ile eneo la Makongo lingetengwa vizuri, wananchi wangejua mipaka yao, wasingeingia eneo la barabara. Bilioni 3.2 zingejenga hata kilomita 2 au kilomita 3 zingine za lami, na mtandao wa barabara ungeongezeka. Kwa tuige mfumo waliotumia ndugu zetu wa wapi, wa TANROADS. Na haya aliyafanya Dr. Magufuli akiwa waziri wa ujenzi. Sio dhambi na mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nikiiga enzi zake za kuweka mipaka ya barabara za TANROADS. Serikali za mitaa kupitia TARURA, na sisi tuweke mipaka ya barabara zetu. Hata kama hatujengi leo, wananchi waheshimu, wajue huu ndio mpaka, na mtu akivuka pale halipwi fidia, ili mwaka wowote tukipata pesa tunajenga kwa spidi bila kuingia gharama kubwa ya kulipa fidia. Makongo oye! Kinondoni oye! Wangapi hapo wamejiandikisha? Haya, kawachagueni viongozi waadilifu, na tarehe 24 tuhamasishane kama tulivyohamasishana kwenye kujiandikisha. Basi wakisoma takwimu, Dar es Salaam iongoze kwa watu wengi kujitokeza kupiga kura. Hawa wanaoishi kwenye dunia ya Twitter tuwaacheni na Twitter zao, kwenye Facebook tuwaacheni, lakini sisi tukutane site tuangalie maendeleo. Huku ndiko tunakoishi. Nimewambia juzi, Panadol hazipatikani wapi? Twitter. Barabara hazijengwi Twitter. Barabara, Panadol, hospitali, maji, umeme ni vikao halali kwa viongozi halali makini na kwa bajeti yetu, kwa ulipaji kodi mzuri tunaoendelea nao. Asanteni sana wana Makongo.
Na ni la kila siku. Tunashukuru kuja barabara ya Makongo, na hii tunakumbushia kama ulivyosema mheshimiwa, barabara na changamoto ya upana. Ombi letu, chuo cha ardhi ni option ya pili kwa Makongo. Chuo cha ardhi imepita juzi, nimeona kidogo imepita grader, lakini nahitaji pia kushughulikiwa tena ili kwamba huyu mkandarasi atakuwa na raha kujenga barabara iwapo watu wanashusha wakupanda wapandie chuo cha ardhi. Kama ni kushusha chuo cha ardhi kupanda iwe huku, itawapa nafuu sana hawa wakandarasi. Hilo ndio ombi letu, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni foleni, kwa sababu kuna kokoto, kuna michanga, barabara zidi kwa finyu. Kwa hiyo ombi ni hilo tu jamani, hii barabara chuo cha ardhi ishughulikiwe, itatupa option nyingine. Lakini pili, nimetoka hapa sasa hivi kuangalia jina langu serikali ya shuleni, shule ya msingi, na niliporudi hivi nikakuta huu delegation iko hapa. Ombi langu ni kwamba nilipofika pale ilikuwa niende nikaripoti serikalini kwanza, lakini kwa bahati serikali yote iko hapa. Majina yaliyoko pale hayasomeki, zile kopi ziko very faint kabisa, faint, you can't read. Kwa hiyo mimi naweza nikajiassume kwamba jina langu tayari liko pale, nikapiga foleni sikupiga kura, nafika time piga kura jina halipo. Kwa hiyo naomba wahusika wakazitathmini tena zile copies zote ziandikwe tena. Hata mkuu ukienda pale utasema mama, nimesema kweli, hazisomeki jina moja moja hazisomeki na hazipo alphabetically. Juma liko huku, Bakari liko kule, inakuwa ni usumbufu kwa wananchi. Ombi ni hilo tu. Kama kuna, naitwa Samira Mahmud, asanteni sana.
Wanaokubaliana naye wampigie makofi jamani. Mzee mwingine anaongeza barabara kwenda Londa. Sasa wengine mnaongea na mbunge wenu. Mimi naenda taratibu hatua. Haya, poleni. Makongo oye! Maombi yote ya mama mawili yamepita.
Na kwa sababu ya muda nisingeweza kusema yote. Hiyo barabara unayoeleza itatumika kama ndio njia wakati ndugu zetu wanajenga barabara. Wote mnafahamu ya kwamba huwa ujenzi wa barabara ukiwepo, wajenzi wanatengenezaga barabara za muda wakati wanahangaika na barabara kuu. Hiyo ya ardhi ndio itakayojengwa na kuparuliwa kama sehemu ya barabara ya muda wakati wanahangaika na hii barabara. Wala mama yangu sio na shaka. Tulichokiomba tu kwenu kwamba pale ambapo una eneo unaguswa, uwahi chapchapu ili wananchi wote, kwa sababu barabara hii ya Makongo haiwafaidishi wana Makongo pekee, inawafaidisha wananchi wengi sana, mpaka hata wanatoka Mbezi kule mwisho. Wengine wanatoka kule wanawahi kazini, shortcut yake ndio hii. Kwa ni matumaini yetu ya kwamba tutazingatia pia hilo. Lakini la pili ni viongozi tu wa kata kupitia mtendaji wa kata kuhakikisha kwamba majina yale yanasomeka vizuri. Watazirudia hizo kopi na kila mmoja atasoma jina lake. Ndugu zangu, ni lengo la leo ni kuzindua barabara, lakini tutaandaa mkutano mwingine ambao tungewasihi mjitokeze sana. Hii barabara nimekuja sana kwa sababu moja ya watu alionipigia simu na kuniambia, mwanangu, barabara yangu. Nikamwambia mama, si una viongozi kule? Anasema a, nakutaka wewe. Ni mama yangu Getruda Mongella. Yuko safari sasa hivi, lakini nilitamani sana awepo. Ni moja ya watu ambao ameisemea sana hii barabara, akisema mwanangu, tafuta akili yoyote ile Makongo tupate lami. Kwa mama Mongella akili imepatikana, Magufuli kajibu, lami nakuja Makongo. Asanteni.